Wakati mwingine dada anachukua nauli yake ananilipia. Baada ya kuona vile, niliona kumbe huyu mtu kweli yuko serious. Tumeenda baadaye, nikaanza kupata mafundisho, nilipata mafundisho, nikaanza kumwona Mungu. Maana nilikuwa mtu wa kujitenga, yaani mimi ni kujifungia ndani na kulia, yaani namuuliza Mungu, kwani nini nilichokosea? Baadaye nikasema Mungu anasema nijaribuni, na mimi nataka nijaribu sasa upande wa pili. Nikasimama kweli, nikaanza kuamini toka pale nilipoanza. Yaani mimi nikajiwekea sheria kwamba katikati ya ibada siachi kukosa. Jumapili kuwe na dharura ambayo yamkini sijui Yesu, kwa sababu Yesu dharura zote Yesu hazielewagi ambazo za kuto kufika ibada. Lakini nikamwambia Mungu, naomba uniwezeshe, nitaanza leo na nitaimarika na maisha yangu. Na nikajizabuni nikamwambia Mungu, changamoto yoyote naomba Mungu isinitenge na upendo wako, isinitenge. Toka pale nilipoanza kusimama, nimemwona Mungu, mtu wa Mungu. Nimemwona Mungu akiniimarisha, akinipa hata huyu mtoto, na mpaka leo naitwa Mama Brian. Amina. Na sio Mama Brian tu, Mama Brighton, Mama Blandina na wengine watakao kuja, Mungu akibariki. Amina. Haleluya. Haikuwa rahisi, ila niliamua kukaa kwenye mafundisho ya Mungu, ya watumishi. Kwa mfano kama saizi baba anafundisha sana hapa. Ili wiki iliyopita kuna vitu Mungu alikuwa ananiongelesha, anafundisha ni kitu ambacho kinaingia ndani moja kwa moja na kinaendelea kunijenga. Amina. Alifundisha mara mwisho kumngoja Bwana. Kumngoja Bwana kule kwamba kuna kumngoja Bwana huku unafanya maombi, kusoma neno la Mungu, kushiriki ibada na kufuata sheria zake. Lakini walokole wengi tuna maisha ya kwamba namngoja Bwana, yaani atafanya. Yuko hivi namngoja Bwana, amekaa. Mimi namngoja tu Bwana. Akiambiwa ibadani haendi. Au anakuja, yaani kama anachungulia. Au anakuja ibada ya Jumapili peke yake. Na sio kwamba na majukumu sana. Yaani nilijiwekea kwamba ibada za katikati ndio zitakuwa ibada za kuniimarisha mimi. Kwa sababu ndio ibada ambazo zinazopata unapata muda wa kulisikia neno na mchungaji anakuwa na muda wa kufundisha, sio kuhubiri. Amina. Nikamwambia hata kama kutakuwa na changamoto gani, Mungu naomba unisaidie kuzishinda. Na kweli na nimeona Mungu akinisaidia. Bila shaka hata nyinyi mnajua nimejifungua hapa, nimekaa 40 tulipoisha nikaanza na mpaka leo hii. Hata kabla sijaingia leba, niliaga leo kwa baba madhabahuni. Kesho yake naingia leba, lakini nilikuwa na hudumu madhabahuni. Amina.
Amen.
Ni nadhiri ambayo nilishaiweka, nikamwambia Mungu, hakuna kitakachonitenga na upendo wako. Amina. Amen.
Amen, Mama Brian kwa ushuhuda. Ila mimi na swali kidogo kupitia ushuhuda wako.
Amen.
Ningeomba uwaelezee kwamba katika ushuhuda wako unawashauri nini kwenye ushuhuda wako, unawaambia nini watu wanakusikiza kwa wakati huu? Amina.
Amina mtumishi. Ninachowaomba wakae katika neno la Mungu, wakae katika mafundisho ya watumishi, wasikilize nini mtumishi anasema. Amina. Na wafuate mafundisho na ibada za katikati ndio zinazoimarishaga mtu sana, kama mwongofu mchanga yule. Ibada ya Jumapili haiwezi kukuimarisha. Mimi katika hatua yangu nilianza na ibada zile za katikati. Nikifika ulikuwa wananipa kuna neno la kusimamia ambalo litakalo kusimamia kukutoa katika hali ambayo uko nayo. Kwa wale wanaonisikiliza, wakae kwenye mafundisho ya watumishi wa Mungu na wakae kwenye mafundisho yaliyo sahihi pia, sio mafundisho tu, mafundisho yaliyo sahihi. Kuna mwingine anasema nakaa kwenye mafundisho yaliyo sahihi, kwa mafundisho ya watumishi wa Mungu, kumbe yupo busy kusikiliza mafundisho ya watumishi wa Mungu mtandaoni ambao ni ya kupotosha. Amina. Kwa wale wanaonisikiliza pia, mimi napatikana Bonde la Utukufu, ambapo ninapopata mafundisho kila itopo leo nazidi kuimarika, nazidi kubadilika. Pia namuona Mungu katika ndoa yangu, katika familia yangu. Namuona Mungu hata anazidi kutubadilisha. Amina. Anazidi kuimarisha hata mume wangu. Amina. Hata familia inazidi yani kubadilika, kwamba tumekuwa na ibada hata usiku, kwamba yani hata watoto kuambia tu mama, time for prayer. Namuona Mungu mwaka huu kwa kweli. Haleluya. Amina.
Naomba Dada Christina nikuulize maswali kupitia ushuhuda wako. Katika ushuhuda wako naomba utuambie hali ilikuwaje na mpaka sasa hivi hali iko vipi na unawaambia nini wanaokusikiza kwa sasa hivi. Amina. Kwa ufupi zaidi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya ukombozi wa familia yangu.
Amen.
Hapo nyuma kabla familia yangu haijakombolewa, yani kuna vitu vilikuwa ni vizito kwangu mimi.
Amen.
Mimi nilikuwa ni mdogo, lakini bado nilikuwa namwamini Mungu, japo nilikuwa sijui kusoma Biblia, kutafakari nilikuwa sijui, lakini nilikuwa namwamini Mungu, lakini kwamba Mungu, naamini kwamba tutavuka kwenye hii hali.
Amen. Amen.
Huko nyuma kwenye familia yangu, hali nilizokuwa napitia, nilikuwa naathirika kisaikolojia. Nilikuwa nikimwona babangu alikuwa ni mlevi, anavuta sigara. Kwa mimi nilikuwa nikimwona nilikuwa naathirika sana. Hata ile harufu tu ya sigara ilikuwa nilikuwa najisikia vibaya.
Amen.
Lakini baadaye nilikuwa namfuata baba, namwambia usivute sigara, namwambia baba usifanye moja mbili tatu. Ananiambia tu haya, nitaacha mwanangu. Kila nikimwambia anambia haya, nitaacha mwanangu. Lakini namshukuru Mungu toka nilipokuja huku, nilipokuja mahali hapa Bonde la Utukufu, naendelea kumuona Mungu sana, kwa sababu toka nilipokuja hapa nikaanza kusikiliza neno la Mungu. Kila nikisikiza neno la Mungu na kila nilipokuwa nikija hapa ibadani, nitakachojifunza, nikaja nilipofika hapa ni kwanza nikuta baba anahamasisha sana kualika ndugu, kualika majirani. Mimi nilipokuwa mjini nilikuwa yani sina mazoea na watu wengi kule, kwa sababu nilikuwa ni mgeni, siwezi kumwalika mtu yoyote. Hivyo nilikuwa si kama muoga niseme. Sasa kila akisema alika mtu, mimi nilikuwa nikikaa namwalika nani sasa? Lakini nilikuwa natuma message kama kuna kifungu chochote nimekishika, nimekikalia ambacho tumejifunza kwenye ibada. Kwa hiyo nilikuwa nachukua hicho kifungu na kisoma kwenye Biblia na kiandika kwenye simu, namtumia baba. Afu namwambia karibu kesho ibadani, naomba ujiandae kesho ibadani. Kila siku, kila Ijumaa nilikuwa nikimtumia hivyo, afu asubuhi nampigia simu. Baba, kesho tulio kanisani, twende kanisani. Lakini mimi nipo huku, yeye yupo kule. Namwambia baba twende kanisani. Ama sometimes ananipa sababu kwamba leo siendi, nguo ni chafu. Hivyo kila siku nilikuwa namwambia. Alipoanza kuniambia hivyo, baadaye nikaanza namuandaa mapema Jumamosi, namtumia message, baba naomba kesho uende kanisani, naomba ujiandae kesho uende kanisani. Akamwambia tu haya sawa mwanangu, nitaenda. Sometimes nikimtumia message anamwambia tunamtumia, nilikuwa namtumia tu vifungo. Sometimes kama mama ametuma kifungu, mama alikuwa anatumia sana vifungu mama. Kwa vile vifungu nilikuwa nikisoma, mimi nikikipata na mimi na forward, na kiforward namtumia baba, namtumia mama. Kila kituma message na yani message yote ile ambayo ni andiko namtumia baba, namtumia mama. Lakini mpaka sasa napoongea hapa namshukuru baba, yani kadri ninapomtumia baba message naona sasa hivi anabadilika, pombe ameacha, lakini sasa hivi naona ni nyumbani pamebadilika, kuna maendeleo. Pombe ameacha, lakini pombe inamzuru. Lakini pia namshukuru Mungu, mama alikuwa asali naye. Waishatengana na baba, lakini kutengana kwao, lakini toka yani alipokuwa kule walikuwa yaani kanisani, baba alikuwa anamkataza, lakini toka alipoenda hivyo alikuwa haendi kanisani. Hata nikimwambia kanisani sema tu, ah mwanangu namwamini Mungu nitaenda. Nitaenda. Sasa unamwamini Mungu kivipi? Unakaa tu nyumbani, uende kanisani? Anamwambia nitaenda. Lakini mpaka sasa namshukuru Mungu. Nipo toka nimeolewa nikaja nikamwambia mume wangu, naomba ongea na mama, labda anaweza akafanya akakuelewa. Mume wangu akaja kuongea naye, lakini namshukuru Mungu mpaka sasa anaenda kanisani, anamtumikia Mungu na huko sasa hivi ni mwasibu. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa matendo makubwa, kwa ukombozi wa familia yangu, kwa sababu ameiokoa. Walikuwa kama wamefunga vile, lakini namshukuru Mungu kupitia mimi naona wanaendelea kufunguka, wanaendelea kumwamini Mungu. Naamini hata baba naye ataokoka. Amina.
Amen. Naomba nikuulize swali kwa ufupi, nijibu swali moja. Kama umesema kwamba wazazi wako ulikuwa unamtumia message anaenda kanisa. Sasa hapa kwa watu ambao wanapitia changamoto kama hiyo, unawashauri nini, wafanye nini ili nao wazazi wao waende kanisani? Amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninachoweza kuambia wenzangu, ndugu zangu hapa, wote wanaonisikiliza, nawaambia kwamba usikate tamaa kuwaambia wazazi wako, usikate tamaa kwa kuwashauri wazazi wako kuhusu njia wanazoziendea. Wewe endelea kumwamini Mungu tu, kwa Mungu yupo, atatenda na atafanya mambo makubwa ambayo yatakushangaza wewe, nao ndugu zako wataokoka na watamwamini Mungu. Amina.
Amen, amen, amen. Haleluya. Tumejifunza kwa dada hapa kwamba tusikate tamaa. Amina. Tusikate tamaa katika jambo lolote. Amina. Karibu dada Janet kwa ajili ya ushuhuda. Naomba katika ushuhuda wako uwe mfupi, maanake muda umeenda. Katika ushuhuda wako naomba utuambie hali ilikuwaje na ukafanya nini na mpaka sasa ikoje na unashauri nini kanisa. Amina. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya tena kanisa.
Amen.
Tunasalimu kupitia jina la Yesu.
Amen.
Namshukuru tena Mungu kwa nafasi hii ambayo umenipa, nafasi ya upendeleo ya kipekee. Sijawahi kusimama hapa madhabahuni kumshukuru Mungu, lakini leo ni kwa mara ya kwanza, lazima nimshukuru Mungu kwa matendo yake makubwa ambayo amefanya.
Amen.
Sikuwa hivi nilivyo, ni Mungu amefanya. Sikustahili kusimama hivi nilivyo, lakini ni Mungu amefanya.
Amen. Amen. Amen.
Narudisha sifa kwa Mungu, narudisha utukufu kwa Mungu. Popote Mungu ambapo amenitoa, nina historia kubwa sana, nina historia ndefu sana, siwezi kumaliza kusema nisimulie Mungu ambapo amenitoa.
Amen.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu amenileta sehemu sahihi, amenikutanisha na watu sahihi, na amenileta chini ya mtumishi wa Mungu Victor Ishengoma.
Amen. Amen. Amen.
Ameendelea kunibariki, ameendelea kunipigania. Namshukuru pia na mama, ameendelea kunielekeza, ameendelea kunitunza, ameendelea kunilea kama mtoto wake wa kiroho. Ya mimi naweza nikashuhudia kwa ufupi maisha yangu.
Amen.
Mimi wazazi wangu wameokoka, baba na mama wote wameokoka, wanamjua sana Mungu.
Amen.
Yaani kiujumla familia yote wameokoka, wanampenda sana Mungu, lakini mimi peke yangu ni mtu ambaye nilikuwa simuelewi kabisa Mungu. Yaani nikisikia habari ya kanisani mpaka nachukia. Yaani nikiambiwa tuende kanisani, yaani ni bora nikakae niangalie TV nikae nicheze hata katuni, lakini kuliko niambie niende kanisani. Yaani kwa kabisa simuelewi Mungu. Mungu kwanza ni nani? Nikamwambia tuende kanisani, kufanyaje? Mnaabudu kitu ambacho hamkijui. Niambie maana ya Mungu ni nini? Yaani kwa nilikuwa ni mtoto ambaye yaani sieleweki kabisa. Mama akasema ipo siku tu utanifuata mwanangu. Nikasema mama, haiwezekani hata siku moja. Mama na baba akaenda kumwomba Mungu, akaenda kumwomba Mungu sana juu yangu, juu ya maisha yangu. Na ndipo nilipokuja huku Dar es Salaam nikafika kwa dada yangu yuko Buza pale, ameokoka. Ameokoka pia ni mwimbaji. Akaenda kuniambia, mdogo wangu, kwa nini wewe hautaki kuwa karibu na Mungu? Ni nini kinakusibu? Mbona una sauti nzuri na unajua kuimba? Yaani mimi nilikuwa naimba kabisa, yaani msanii wote wa Bongo Flava, yaani hakuna wimbo ambao nilikuwa sijui. Yaani nilikuwa naimba wimbo wote naimba kabisa na namaliza, na nilikuwa nakariri vibaya mno. Lakini akasema kwa nini hiyo sauti usitumie kwa ajili ya kumtumikia Mungu? Kwa nini usitumie hiyo sauti kwa ajili ya kumuinua Mungu? Nikasema dada, ni kitu ambacho hakiwezekani. Sijawahi kufikiria hiyo kitu. Basi mama akaenda kufunga, baba akaenda kufunga kwa ajili yangu. Na huku mimi sijui wanaenda kufunga, wanaenda kuomba kwa ajili ya maisha yangu ili Mungu anirekebishe, ili Mungu anilete katika njia sahihi. Maana nilikuwa naenda katika njia kabisa ambayo wazazi wangu wanaona kabisa tunaenda kumpoteza binti yetu, tunaenda kumwangamiza kabisa binti yetu. Ndipo Mungu aliponikutanisha. Namshukuru sana na mtumishi wa Mungu Mzee Masawe. Nilikutana naye katika mazingira haya. Nilikuwa natembea tembea katika pita pita, tukasalimiana. Ndipo aliponialika tena katika kuja madhabahu hii, akaniambia karibu kanisani siku ya Jumapili. Ya alinialika ilikuwa ni harusi ya Tony, ilikuwa ni siku ni harusi yake anafunga ndoa. Ndipo aliponialika nikasema nitakuja. Nilipokuja mahali hapa nilihisi nguvu ya tofauti kabisa. Nilihisi kuna kitu ambacho nimeondoka nacho. Yaani vile nilipoingia huko kanisani sivyo nilipotoka kwenda nje. Nikaenda ni mtu wa tofauti kabisa.
Amen.
Nikasema hivi ni nini kimenikuta mbona yani kuna nguvu naisikia, yani kuna kitu kinaniambia nenda kanisani. Nenda kanisani. Ikifika Jumatano nampigia simu, baba leo ni siku ya ibada. Ndio twende ibadani. Leo siku ya Jumapili ibada inaanza saa ngapi? Kwa nikaendelea kuja ibadani, nikaendelea kuja ibadani, nikaendelea kuona utofauti, nikaendelea kuona Mungu anaenda kunitengeneza, Mungu anaenda kujaza ndani neno lake, Mungu anaenda kunibadilisha.
Amen.
Na ndipo nilipojiunga praise. Nikasema jamani, hivi kumbe naweza nikaimba. Nikaanza kumwimbia Mungu kupitia praise, nikaendelea kuimarika, nikaendelea kuimarika. Na namshukuru Mungu pia ameendelea kuimarisha Huduma ya praise, hata huko mtaani unasema yule mdada hapana, mtoto anaimba, yaani mtoto sikutegemea kabisa kama ni Mungu amefanya vile alivyo. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mungu, kuwepo hapa nilipo ni kwa neema yake tu. Kuwa hivi nilivyo ni kwa msaada wa Mungu. Mungu aliona kabisa tumtoe katika njia anayoenda. Njia anayoenda anayoelekea ni njia kabisa anaenda kupotea. Ndipo Mungu aliponileta mahali hapa. Namshukuru sana Mungu kwa kunileta sehemu sahihi. Ninaendelea kumtumikia, ninaendelea kumwinua Mungu. Na washauri pia mabinti wenzangu, msikate tamaa. Haijalishi hata kama mzazi wako hajaokoka, muombee. Hakuna jambo linaloshindikana kwa Mungu. Yaani mimi nilikuwa ni mtoto ambaye sisikii kabisa. Yaani kiniambia mambo ya kanisani naona kama unanichanganya. Yaani naona kama unanivuruga, lakini kwa sababu nilikuwa na wazazi waliosimama kiroho, wazazi ambao wanamjua Mungu, wakaenda kumwambia Mungu, tunaomba mtoto wetu Janeti umlete katika madhabahu yako, akutumikie wewe, akujue wewe, afahamu kuwako, ajue uumbaji wako. Na ndivyo wazazi wangu walivyofanya, na mpaka hapa nilipo namjua sana Mungu. Ninaendelea kumtumikia yeye Mungu, na hakuna mtu yeyote anaweza kunitoa katika madhabahu hii. Hakuna mtu anaweza kuniambia chochote kile.